Kumbuka nguvu anazozifahamu yeye kwenye macho yake, pesa zake, jeshi lake, akili yake, daktari wake. Mimi nina specialist wangu. Nani specialist alikwambia waponesha watu bila ya amri ya Allah aliyemuumba huyo, akampa akili huyo na akamwezesha kujua hizo dawa aliyeziumba Allah? Allah anaziwezesha dawa zifanye kazi kwa amri yake. Ni wangapi walioita maspecialist wa dunia mzima wakatumia dawa za dunia mzima, na siku ya kufa ilipofika Allah alipokataa walikufa. Allah akikataa, akiwa hakupanga wewe uinuke, uinuki. Sasa wewe peleka maombi yako direct kwa nani? Allah jalla jalaluhu. Allah yeye ndiye anatosha. Anauliza kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu, alaysa Allahu bikafin abda, kwani Mwenyezi Mungu hamtoshelezi mja wake? Wewe una shaka na Allah na muumba aliyeumba mbingu saba na zilio ndani, ardhi saba na zilio ndani, tukaletwa sisi binadamu katika viumbe vya mwisho, na akatuwezesha kuishi, akatupatia uwezo wa kuishi kwa kutupatia pumzi, kutupatia jua, kutupatia mvua, kutupatia chakula. Wafikiri nani? Tuko kwenye miliki ya nani sisi? Amri ya nani? Uwezo wa nani? Leo maana ya watu kughafilika na dua, hawajamjua nani huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunamuomba anaweza tatizo hili. Hakuna linalomshinda. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Peleka shida zako kwake, lakini timiza masharti ya maombi ili dua yako ifanyaje? Ikubaliwe. Ili maombi yako yafanyaje? Yakubaliwe. Ni gani masharti? Allah katika Qur'ani anatuambia, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika aya tuliyosoma mwanzo wa khutba, anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, waja wangu watakapokukuuliza wewe Muhammad kunihusu mimi, niko wapi, niko mbali, nasikia vipi, kwambie niko karibu sana, niko karibu, hata wasiwe na wasiwasi. Wataka kuniomba, maanake walikwenda wakamuuliza, tumuombe vipi? Tutumie maspika ama tufanyeje ili asikie? Yuko mbali vipi? Tumuombe namna gani? Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Tena imetumika fai, hii fai katika lugha kama sikosei, inaonyesha wazi kuwa ni fa'u ta'qib. Fa inni idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, hapo kwa hapo wakikuuliza mimi, basi mimi niko karibu, hata wasipate tabu kwenda kutafuta wapi na wapi na wapi, mimi niko karibu. Popote unapomwomba Allah, mahali pazuri, bora pasiwe mahali paliokatazwa. Kuomba dua chooni si mzuri, haitakikani. Omba dua kila mahali, especially katika sehemu mzuri, utimize sharti zake za dua. Waambie niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, waambie wakikuuliza kunihusu niko karibu na najibu maombi ya mwenye kuomba anaponiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi wala'allahum yarshudun. Na wao wafanyeje? Wafuate yale ambayo nimewaagizia, wawajibike na waniamini, ni wapate kuongokewa, yani kwamba watakwenda kufaulu katika mambo yao ya duniani na akhira na maombi yao. Tayeb. Aya nyingine tulioisoma, Mwenyezi Mungu anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema Mola wenu niombeni mimi ni mwenye kuwajibu, niombeni nami ni mwenye kuwajibu maombi yenu, dua zenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, Mwenyezi Mungu anasema hakika wale ambao wanafanya kiburi an ibadati na dua. Hapa wanavyona wametafsiri pia dua kwamba hawataki kuniomba. Kuomba Mungu nini bana? Kuna watu hawataki, hawana fikra za kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatumia kila kitu bila huyu dokta hakuna bwana, kuomba nini bwana? Impossible bwana, haiwezekani. Wako watu kama wenye wamekuwa wamekita duniani kweli kweli, shekhe hao wamemsahau nani? Allah jalla jalaluhu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, Wewe ukiaminisha kwamba utatumia nguvu zako, ambia Allah aliyekupa nguvu azifanye nguvu zifanye kazi. Hiyo ni nguvu ya aina yoyote, ya daktari, ya senti, ya chochote. Allah akubali ndio liwe lile jambo. Akikataa kutatokea sababu mpaka utasema ninarogwa. Hapana, wewe hujajua, hutaki kujua sababu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale watu ambao wanafanya kiburi na maombi, hawataki kuniomba, hawana haja na mimi. Mwenyezi Mungu mwenye weka kando bwana. Sayadkhuluna jahannama dakhil, wataingia motoni, watakwenda jahannam kwa sababu hawanitambui, hawaombi, hawataki kuniomba, hawana unyenyekevu kwangu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, laisa shay'un akrama inda Allah ala Allahi min ad-du'a, hakuna kitu ambacho kitukufu zaidi zaidi mbele ya Allah kuliko dua. Allah anapenda dua, anapenda watu waombe. Kwa nini dua imekuwa na daraja kubwa? Kwa nini dua imekuwa na utukufu zaidi? Kwa sababu ni idhaharu tadarrui, ni kudhihirisha kunyenyekea, watadhalluli, na kudhalilika amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wamnyenyekea, wadhalilika, umevunja nguvu zako, umeweka chini, mimi nakulilia wewe Allah. Allah anafurahika kuona huyo amenitambua, amenikumbuka, ananinyenyekea, ananidhalilikia, na mimi nitamfanyia. Ndio ukaona dua imepata daraja kubwa, imepata cheo, imepata utukufu, imekuwa akramu ala Allahi katika ibada zote. Basi ibada bora, ibada tukufu ni dua. Wewe unaona dua ni mchezo? Dalili ya kwamba hii dua ni ibada, tuje kwenye hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa hivyo ibada ina sharti zake ili ikubaliwe kama nini? Kama ibada. Na dua nayo ni nini? Ni ibada. Nayo itakuwa na sharti pia ifanyeje ili ikubaliwe. Mmoja katika sharti za ibada, sharti kubwa msingi ni ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Sio Mwenyezi Mungu asema hawajaamrishwa kingine vinginevyo isipokuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu wawe ni wenye kumtakasia yeye dini, wafanye kwa ajili ya Allah. Unaponyenyekea fanya ikhlas, omba kwa ikhlas. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Hii katika masharti za dua kukubaliwa, ufanye wewe katika kuomba kwako, uombe ukiwa na yakini kuwa Allah ameniahidi atanijibu, na uwe na yakini katika kumuomba Mola wako kwamba yuwakusikia, yuwakuona, wajua matatizo yako, matatizo gani atakayomshinda yeye Allah. Kwa mfano, tatizo lako ni la kupata mtoto. Tunao mfano Nabii Allah Zakaria alayhi salam alikuwa na shida, hana mtoto, ataka mtoto, atamani mtoto. Akawa anamwambia dua gani utaleta na wewe ili uwe upate mtoto? Lete dua kama hii. Mfano wa dua hii ni aya Mwenyezi Mungu anatuambia, asema nini Nabii Allah Zakaria? Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, ewe Mola wangu usiniache peke yangu, nipe kizazi na mimi nipe mtoto, na wewe ni mbora wa wenye kurithi. Yaani angalau kupatikane mtoto atakuwa ni mtu wa kunirithi, na wewe ni mwenye kurithi vitu vyote. Anamwambia Allah, yani kwa ufupi anamwambia Allah ampe naye mtoto. Yeye alipewa mtoto nao, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, akapewa Yahya. Nabii Allah Yahya tena amepata mtoto na mtoto pia amekuwa nabii, akapewa Nabii Allah, akapewa Yahya.
Vile vile haya mafuhumu ya aya hizi na mifano hii iliyokuja kwenye Qur'ani kwamba mitume walikuwa wakipata shida wakiomba Allah, wakirudi kwa Allah. Innahum kanu yusari'una fil khairat kanu wayad'una rahaban wa raghaba, walikuwa mitume wakifanya bidii katika kufanya mambo ya kheri, wakiyakimbilia na wakituomba katika njia ya kuomba kiunyenyekevu na kujipendekezesha kwetu, ndio tuwapatie tunamwambia. Kwa hivyo tatizo lako lolote, rudi kwenye Qur'ani, angalia liliwapitia watu. Mfano, una tatizo, hamu, matatizo yamekusonga koo, umekuwa ndani, maana tatizo lako sijui kama laweza kumfikia mpaka likafika pale. Kwa mfano wa Nabii Allah Yunus alayhi salam. Nabii Allah Yunus alimezwa na samaki mkubwa hewa, akawa ndani ya bahari, yuko ndani ya tumbo la samaki, yuko kwenye giza la bahari, giza la tumbo la samaki, thalathi dhulumat, magiza matatu haya. Ana nafasi gani ya kuweza kuwasiliana na mtu aje amwokoe pale? Hawa binadamu wenye hizi fikra tulizozisema kwamba kila kitu ategemea nguvu zake, mambo yake haya, pale atamtegemea nani? Mobile pia inaitwa akaifanyi kazi pale, ataka kupiga simu, ataka kupiga simu ndani ya tumbo la samaki, ndani ya bahari kubwa, giza la usiku, giza la tumbo la samaki, la ilaha illa Allah Muhammad. Akakumbuka Allah jalla jalaluhu, kwa sababu Allah ndiye muweza wa kila kitu, ndiye aliyemuumba yule samaki. Amri ikitoka, oda ikitoka, hakuna kitu kitazuia. Fanada wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akasema, akanadi. Kwanza alidhani kwamba hatutampatia ile hatutatambua cheo chake, hatutamtambua kama mtume wetu, hatutamfanyia maana takdiri yoyote. Fadhanna an lan naqdira alayhi min alqadri, yani kile cheo chake hatutamtambua nani huyu bwana, cheo chake kiliwaletewa samaki nani. Mwenyezi Mungu alitambua kuna kiumbe chake na mtume wake. Fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat, alikuwa na wasiwasi labda Mungu amenisahau. Akaanza kusema katika giza la tumbo la samaki, giza la bahari, giza la usiku, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akasema maneno ndani ya samaki. Mwenyezi Mungu fastajabna lahu, Mwenyezi Mungu asema tukamjibu dua yake, kisha tukamwondolea ile shida yake, tukamwamrisha samaki akaenda akamtema samaki, akaenda kama yai akalichukua akamtoa pale kwa amri ya nani? Allah jalla jalaluhu. Pale hakuna communication zaidi ya Allah. Anakusikia popote ulipo kwa hali yoyote itakayokufika, ili ukiwa na tatizo la aina yoyote mkumbuke Allah jalla jalaluhu. Kuna mifano mingi katika mitume ambao walifanya maombi mambo yakawa. Nabii Allah, tumwangalie Nabii Allah Ayub alayhi salam, aliugua miaka 16, miaka 16 takriban, au miaka hiyo, miaka yote aliyoteseka Nabii Allah Ayub alayhi salam hakukata tamaa. Alifanya nini? Alimwambia Rabbi massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, ewe Mola wangu, matatizo yamenipata, waniona katika ugonjwa huu wa hali ya juu. Kwa hivyo mgonjwa yoyote, ewe mgonjwa wewe, mgonjwa wako, ugonjwa wa aina yoyote, hakuna kitu kinachomshinda Allah. Ni imani yako, vipi unaamini katika kumwamini Mola wako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakutengenezea mambo yako kulingana na imani yako na kulingana unavyomdhania Mola wako, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi, wallahu Allahu inda dhanni abdi, asema Mwenyezi Mungu inda dhanni abdi bi. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, mimi inna Allah inda, Mwenyezi Mungu anasema hakika Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi al-Qudsi, Allah anasema hakika mimi niko katika dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Yani mja vile unavyomdhania Mola wako Unavyomwamini katika hili swala zima la tatizo lako, basi Allah anakutimizia, hakuna linalomshinda. Nabii Allah Ayub alayhi salam akamwambia Allah, Rabbi massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Mwenyezi Mungu fastajabna lahu, tukamjibu dua yake, tukamwondolea matatizo yake, tukamrejeshea mali yake. Alikuwa amefilisika, ameugua ugonjwa mpaka watu wanamkimbia, ugonjwa ambao imekuwa sasa amefilisika kabisa, wake zake walimkimbia, mali yake yalifilisika. Allah asema tukamrejeshea siha yake, tukamrejeshea mali yake, tukamrejeshea kila kitu chake, tena na zaidi ya hizo, kwa sababu hakuna kinachomshinda Allah. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Imani, weka imani katika maombi yako. Unapoomba utimize masharti tu ya yale maombi. Mifano ni mingi na mitume wengi wamejibiwa maombi yao. Nabii Allah Yaqub alayhi salam, naye alipochukuliwa mtoto wake Yusuf alayhi salam, akapotea, akaambiwa ameliwa na nani? Na mbwa mwitu. Na Binyamini naye pia wakampoteza. Kitu gani baada ya kubanika na kusongeka mpaka macho yake yakawa hayaoni, aliona hakuna mahali kwengine kwa kukimbilia. Kimbilio ni la kwenda kwa Allah. Matatizo yote peleka kwa mwenyewe aliyokupa matatizo. Akasema nini yeye? Yeye akasema Allahul musta'an. Akasema nini? Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutakwa msaada. Mimi na innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Wale wamwambia baba, utachoka, utalia saa zote mpaka akamba mimi matatizo yangu namlilia Allah, nashtakia dhiki zangu na unyonge wangu na matatizo yangu namwambia Allah, nayapeleka kwa Allah, iwatosha Allah. Mwenyezi Mungu alimletea watoto wake bwana tena, wakawa akapata na ufalme kule Misri, Yusuf alayhi salam. Hakuna linalomshinda. Imani yako waamini vipi katika kuomba kwako? Yakini unayo au una shaka? Ukiomba na shaka hakuna, kwanza tayari ushaipiga X, dua haipandi kama wewe waomba na shaka, mpaka uombe ukiwa na hakika. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah hali ya kuwa na nyinyi mna yaqini, mna hakika kwamba mtajibiwa maombi yenu. Hayo ndio masharti kubwa. Kwanza ikhlas na hiyo yaqini, kuwa na hakika kwamba wajibiwa, sababu Allah shahidi kujibiwa. Sayyidina Umar asema mimi sina tatizo la kwamba masala ya kujibiwa. Mimi nataka kuangalia tatizo la mimi naomba na imani ya kuomba. Muhimu nijiangalie wewe upande wako, kama wewe wajibika katika kutimiza masharti ya maombi, waomba na watimiza masharti ya kuomba dua. Sharti kwa mukhtasar, tukimalizia mfano wa mitume, tuna mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Matatizo mengi yamempata. Twende katika vita vya Badr. Walipata matatizo katika vita vya Badr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad nasarakumullahu fi, Mwenyezi Mungu asema nini? Amewanusuru katika mawati na kathira na katika vita vya Badri. Mwenyezi Mungu akawanusuru katika vita vya Badri. Anasema Allah, mimi Mola amewanusuru nyinyi, wewe mtume na masahaba zako katika vita vya Badri. Alafu vile vile wale kina Abu Sufyan na majeshi wakati walipotaka katika vita vya Hamra al-Asad, baada ya kutokea vita vya Uhud, vilitokea vita vya Hamra al-Asad, akaja Abu Sufyan na wataka kawaambia wale masahaba wanajeshi wa bwana mtume, akamwambia inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, watu wamejipanga jeshi huko nyuma, mwenda wapi nyinyi? Wacheni mchezo jamaa, hamtoshi kwa wale, wale ni wengi, wamejipanga sasa. Wasema nini masahaba, imani zao na vile walivyokuwa wanabii, qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwan Allah wallahu dhul fadli dhu fadlin 'azim. Wao walisema Mola anatutosha sisi, tunategemea nguvu, si hatutegemei nguvu zetu sisi, ni sababu Allah, hasbunallah. Walishinda.
Walishinda katika vita vya Badr, walishinda katika vita vyote, walikuwa mpaka. Hii ni katika kuonyesha kwamba imani yako vipi waamini Mola wako, vipi wamwamini. Hata kalima ya hasbi Allah, Nabii Allah Ibrahim alipoingizwa katika moto pia alisema hasbi Allah, na ndio moto kaambiwa ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Moto kazi yake ni kuchoma tu, hakuna namna, umeingizwa motoni. Kuna shaka gani kama wewe umeingia motoni na nikuchomeka tu? Hakuna shaka. Lakini yeye alikuwa na hakika, hakika yake iliondoa shaka, ikawa moto umegeuzwa baridi kwa amri ya aliyeumba moto. Ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Wewe una shaka gani jamaa? Nani mwenye matatizo tena ambaye una wasiwasi katika maombi yako? Weka hakika. Sharti za dua, moja ni kuwa na yaqini, udu Allah wa antum muqinun bil ijaba. Pili, uwe na nini? Usile haramu katika vyakula vyako, wala usile chakula cha haramu, wala usiwalishe watoto wako chakula cha haramu, kwa sababu hii ni moja katika sababu ya kuzuia dua isipande, kula haramu, na imekuja katika hadithi sahihi. Na vile vile kuomba kwa yaqini ni ndio katika sharti ya kukubaliwa dua, uwe ni mwenye kuamini hivyo. Na katika adabu za dua, kuelekea kibla, kuinua mikono, ikiwezekana uwe na udhu. Hizi zote ni katika adabu za nini? Za dua. Ni nyakati fulani pia za kuomba dua na kujibiwa. Ni kama wakati gani? Wakati wa maladaku, wakati wa leo siku ya Ijumaa, kuanzia khatibu akipanda Ijumaa, akipanda mimbari mpaka kumaliza swala ya Ijumaa. Hiki kipindi huwa kina sali moja limefichwa, unakubaliwa maombi yako. Na wanavyuoni wengine wakatuambia katika kauli ya pili, saa ya mwisho ya hii siku ya Ijumaa, yani wengine wakaa kuanzia alasiri mpaka ile jua kuzama kule, wanategesha hapo. Lakini kipindi kwa kauli ya wengi ni hiki, kuanzia imamu akipanda nini ya mimbari siku ya Ijumaa, saa limefichwa. Saa za kabuli, baina al-adhani wal iqama, hapa pia kuna dua kujibiwa, maombi hujibiwa hapa. Kama una shida zako uzidisha hapo kipindi hiko, yani uzidishe. Kuambiwa wakati mwingine usiombe, la pale nyakati zile ongeza maombi. Baina al-adhani wal iqama, wanavyuoni wengine watuambia ni bora kuomba dua kuliko kusoma Qur'an. Na watu wanaojibiwa dua ni wengi. Mmoja ni mzazi. Mzazi hujibiwa dua yake anapomwombea mtoto wake, ajibiwa sana, kwa sababu yeye ndio anahangaika kupatikana ule mtoto, sababu ni yeye. Baba, mama, usidharau dua zao, sababu maombi yao husikika kwa watoto. Kwa hivyo mtoto anapokukasirisha, muombee, muombee Mungu amuongoze, usimwapize. Dua yako hatari kabuli wewe. Mwingine ni swai, akifunga, mwenye kufunga dua yake pia kabuli sana. Mwenye kufunga mchana ule anaofunga wote, ukiomba zidisha maombi pia. Msafiri pia vile vile. Kwa hivyo ni mengi ya kuzungumza, inshallah tutakoma hapa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wa salamu.